Mtakatifu, Mungu mwaminifu, tunainama mbele zako, mioyo yetu tunaimimina kwako. Wewe unastahili kuhimidiwa na kuinuliwa, unastahili kuabudiwa, muumbaji wa vitu vyote. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Tunahudhurisha nafsi zetu kwako, wewe uliye Mungu wa kweli, wewe ambaye uhai wetu umefichwa pamoja na wewe katika ulimwengu wa roho. Neema yako iwe pamoja nasi tena mchana wa leo. Jifunue Mungu ujifichaye, sema nasi, kutana na haja ya kila moyo wenye kiu na wewe, mhudumie, mtembelee, sema naye kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Sema naye kwa utukufu wa ufalme wako. Sema naye kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu abariki praise and worship. Bwana Yesu asifiwe. Ninao ujumbe mzuri ule ambao Bwana ametupa, ujumbe wa majira, ujumbe wa wakati. Kumbuka Jumapili itakuwa nini? Nini eti? Nini eti? Wiki ya ukingoni au mwezi wa ukingoni wa mwaka 2022. Na Mungu anapoongea na sisi anatuandaa kukabiliana na mazingira ya mwaka unaokuja. Anaweza kutufariji faraja ya mambo ambayo tumepitia 2022. Lakini pia anaweza kusema na sisi kutuandaa kwa ajili ya kukanyaga 2023. Fungua moyo wako. Biblia inasema sisi ni wasafiri na wapitaji. Tuko hapa, tuko safarini. Na kila safari inahitaji kiongozi, iwe rubani au dereva anayeongoza safari. Na kwenye safari yetu ya kwenda mbinguni, neno la Mungu ndio kiongozi, ndio taa ya miguu yetu, ndiye nuru inayotuongoza na kutuonyesha kama tuko sahihi au hatuko sawa. Neno la Mungu ni chakula cha roho zetu. Kwa hiyo karibu sana mezani kwa Bwana. Ujumbe wetu ni ule ule, naomba nipe masikio yako. Wewe ambaye unatusikiliza mara ya kwanza, wengine watatusikiliza kwenye YouTube. Fuatilia sana ujumbe, utakusaidia. Yamkini umekuwa na maswali mbalimbali kutokana na mazingira unayopitia. Yamkini una maombi ambayo umeyaomba na huoni dalili yoyote ya majibu. Sikia, tunajifunza neno zuri. Nini kinatokea Mungu anapomkumbuka mtu? Leo ni sehemu ya pili ya ujumbe wetu. Neno hili msingi wake tunautoa kwenye kitabu cha Waebrania sura ile ya pili mstari wa 5 mpaka wa 6. Waebrania sura ya pili mstari wa 5 na wa 6. Waebrania sura ya pili mstari wa 5 na wa 6. Neno la Mungu linasema hivi: maana hakuweka chini ya malaika ulimwengu ule ujao tunaonena, ila mtu mmoja ameshuhudia hivi mahali fulani akisema, mwanadamu ni nini hata umkumbuke? Mwanadamu ni kiumbe cha thamani kinachopaswa kukumbukwa. Waebrania 2 mstari wa 5 na wa 6. Anasema mwanadamu ni nini hata umkumbuke, ama mwana wa binadamu hata umwangalie?
Ukiendelea kusoma maandiko utakuta anasema umemtawaza, umembariki, umempa utukufu. Vitu vyote ulivyoviumba ukaviweka chini yake, lakini mwanadamu ni nini? Sikia nikwambie, Mungu hawezi kukumbuka ng'ombe kama hajamkumbuka mwanadamu. Mungu hamwangalii mnyama anayefugwa na mwanadamu au vitu ambavyo mwanadamu anavimiliki, isipokuwa Mungu anaangalia mtu, anaangalia mwanadamu ambaye Mungu alikusudia kummilikisha miliki yote ya Mungu ili yeye aishi, atawale kwa niaba ya Mungu. Kwa hiyo Mungu hukumbuka mtu. Sikiliza nikwambie, unaweza kuwa sasa unapitia kwenye mazingira ambayo wakati mwingine hata chakula chako ni cha shida, lakini sikiliza nikwambie, kwa sababu Mungu aliumba vyote ili ule na kunywa, siku atakukumbuka utakula na kusaza. Inawezekana umeomba maombi uponywe eneo fulani ambalo unapitia la udhaifu, unaona kama Mungu hasikii. Sikia, kuna majira yanakuja ambayo akikukumbuka hautabaki na msiba huo. Mungu sio mwanadamu, na hata kwa sababu hivyo na kwa sababu nyingi za namna hiyo, yeye hana tabia ya kusahau. Lakini kwa nini tunajifunza neno la Mungu linasema umkumbuke? Nataka nikufundishe ujue. Bwana Yesu asifiwe, ufahamu. Nitamalizia ujumbe huu Jumapili ya Christmas. Mungu anataka tule Christmas pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza tukawa tunajiuliza maswali mengi. Moja ya maswali kwamba inakuwaje Mungu asahau? Mbona nimebaki kwenye mazingira magumu sana kwa muda mrefu? Mbona nimeomba maombi mengi sana Mungu hajibu? Mbona, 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 mbona? Sikiliza nikwambie, yeye amesema tumkumbushe, sio kwamba amesahau. Mungu anapenda mwanadamu apate nafasi ya kuongea naye. Na Mungu hafanyi kwa sababu tumeomba, tumefanya mambo fulani yanatupa sifa. Mungu hafanyi, hapana. Mwanadamu aliumbwa katika mpango wa Mungu wa kuwa kiumbe cha karibu na Mungu, afanane na Mungu, ana sura ya Mungu rohoni. Kwa hiyo mwanadamu ni kiumbe ambacho Mungu anakitazama usiku na mchana. Tena Biblia inasema amekichora kuta zake kwenye viganja vyake. Biblia inapozungumza juu ya kukumbuka, inaanza kutuelekeza maeneo mengine mengi kwamba Mungu hufanya kila jambo kwa wakati na majira. Hafanyi kwa sababu umeomba. Sasa unajua shida inayompa maswali mwanadamu, yeye anafikiri Mungu anafanya kwa sababu kaomba. Hapana. Biblia inasema kwamba Mungu anaweza kufanya mambo makubwa ambayo hatujawaza wala kuomba kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Sikiliza nikwambie, kama Mungu atafanya mambo kwa kadiri ya vile unavyoomba, atafanya mambo mapungufu sana kwako. Sababu kuna mambo mengine wewe akili yako haiwezi kukubali hata kuyaomba. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anafanya mwenyewe kwa kusudi lake, kwa mpango wake, si kwa sababu umeomba, si kwa sababu uliwaza hivyo. Anafanya kwa sababu anakuwazia mawazo mema. Sasa lini? Ni wakati ukifika anakukumbuka, atakukumbuka. Haleluya. Hebu nisome kitabu cha Isaya sura 49 mstari wa 14 mpaka 16. Nikukumbushe tu, tunakwenda mbele. Kitabu hiki cha Isaya 49 mstari wa 14 mpaka 16. Neno la Mungu linasema, bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau.
Sikiliza vizuri. Na wewe inawezekana kuna siku ulisema hivyo. Na inawezekana hata sasa unasema hivyo. Na inawezekana jana ulisema hivyo. Lakini kwa nini ulisema hivyo? Una haki ya kusema hivyo kwa sababu ya mazingira na maisha unayopitia na hali fulani ambazo zimekusonga. Una haki ya kusema hivyo. Lakini hapa Mungu analeta jibu. Anasema, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Yaani kwenye mikono ya Mungu yuko Rafaeli pale. Kwenye mikono ya Mungu uko wewe pale. Sasa unajua kama nimechorwa kwenye vitanga vyako, mbona haufanyi? Na mimi nimeomba sana. Hata wakati Mungu anakuchora kwenye vitanga vyake hukuomba, alikuchora mwenyewe. Halo, sikiliza, ulipotungwa kwenye tumbo la mama yako hukuomba. Na inawezekana mama yako na baba yako hata hawakuomba. Mimi mwenyewe sidhani kama mama yangu na baba yangu waliomba. Mimi wale walikuwa Wakatoliki kweli? Sidhani. Sidhani. Lakini huyu Rafaeli huyu ni mpango wa Mungu. Hakuna aliyeomba atokee Rafaeli, sidhani, labda wewe, sijui. Na kama waliomba wazazi wako kwa sababu walikuwa labda wana shida ya uzazi. Lakini sikia, kwa kuzaa kawaida, sidhani kama kuna watu hapo waliombewa hapa. Mimi naona sura zote zimetokea. Hello. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tulitokea tu, alafu tukawepo. Ngoja nikwambie kitu hiki. Watoto wa kwanza kwenye familia ambazo shetani amefunga uzao, uzao ni wa shida. Watoto wa kwanza ndio wazazi wao wanafanya nini? Wanaomba. Lakini kama ni mtoto wa pili, wa tatu, watu wamerelax, haleluya, tuna mtoto, hata asipokuja mwingine, haleluya. Tena wa mwisho ndo kabisa. Tulitokea tu. Halo, shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigeregere. Hebu sema nilitokea kwa kusudi la Mungu. Ndio maana upo. Anasema nimekuchora kwenye vitanga vya mikono yangu. Sikia nikwambie, akitaka kushika anaona wewe. Akitaka kama huwa ananawa, mimi sijui. Akitaka kunawa anakuona. Ana mikono, si ndio jamani? Anasema nitakushika kwa mkono wangu wa kuume. Maana yake Mungu ana mkono, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana kwamba sisi wote tuko kwenye vitanga vya mikono yake. Sasa ndio unajua, ndio maana ukimfikiria Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Tuko hapa wote, kila mmoja ana maombi yake ameyaomba. Mwingine kaomba usiku kakesha, anaomba maombi yake. Na mimi kule nyumbani kwako nimeomba peke yangu kule. Sikiliza, mama mchungaji naye kaa anaomba, sijaliomba nini. Sikilia nikwambie, lakini wote anatusikia kwa sababu tuko hapa. Hey, tuko hapa kwenye mikono yake. Sauti zetu zinasikika kwenye viganja vyake. Hebu weka watoto wako kwenye viganja vyako kama unaweza. Hello? Wewe hapo mama anaweza kuweka kwenye kiganja chako. Mziki mzito. Hello, sikiliza, nataka nizungumze. Mungu huwa anafanya kila jambo kwa wakati na majira. Wakati ukifika, Mungu anamkumbuka mtu na kumtoa mahali popote ambapo hata kama mashetani ya dunia nzima yalikuwa yameshikilia maisha yake. Unatoka, lazima unatoka. Akikukumbuka unatoka. Sikiliza, Biblia inasema kwamba Nuhu alikaa siku 150 kwenye safina. Siku Mungu amemkumbuka Nuhu, maji yalianza kukauka yenyewe na safina ikashuka kwenye mlima. Sikia nikwambie, hakuna maji yoyote. Biblia inaposema kwamba hata ukipita kwenye maji mengi hayatakugharikisha, maana yake nini? Uwezo wa Mungu uko juu ya kila mazingira unayopitia mwanadamu.
Majira yakifika anakukumbuka na kutoa, bila kuomba, bila sifa, bila chochote, bila kutoa pesa, bila, anakutoa kwa sababu majira yake kwenye mpango wa kusudi lake yamefika, anakukumbuka, anakutoa. Yamefika, anakukumbuka, anakupa unachotaka. Yamefika majira ambayo Bwana amekukumbuka, anakutengenezea mazingira ambayo wewe ulikuwa unayatafuta miaka 20 iliyopita. Ondoa hofu na Mungu wako. Punguza maswali kwa Mungu. Mwamini Mungu. Mfanye Mungu ni Mungu, kama amejibu hajajibu abaki kuwa Mungu wako. Kuna watu wanapata shida sana. Anahitaji kitu fulani na anaona Mungu anachelewa, anaanza kutafuta njia zake, anaanza kufikiri mawazo yake, na baadaye unapoteza kusudi, baadaye unaingia kichakani, baadaye unakutana na chatu wanakumeza. Lakini sikia nikwambie, hebu tulia. Niliwafundisha wiki iliyopita habari ya yule mzee Zakaria, babake Yohana. Biblia inasema walikuwa wazee wamechoka. Lakini sikia nikwambie, Zakaria hakuacha kusimama kwenye zamu yake ya kikuhani. Muujiza unamkuta yuko madhabahuni. Yehova anawapenda, amen. Yehova anabariki, amen. Yeye alisema hata kuwepo mmoja wenu aliyetasa, amen. Wakati yeye mke wake afanye nini? Hazai. Lakini anahudumia watu, anakaa kwenye zamu yake. Majira yalipofika akiwa kazini, Mungu akamkumbuka. Elizabeth anazaa mtoto anaitwa Yohana Mbatizaji, amtangulie Bwana wa majeshi Yesu Kristo. Punguza maswali. Weka mguu wako kazini kwa ajili ya Bwana. Hey, unajua Mungu, usiponiwahi, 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 wewe unaweza kujipeleka mbinguni wewe mwenyewe. Wakati unazaliwa mama yako anakutunga mimba, mbona ukusema usiponiwahi? Kwenye mazingira umeshakuwa mtu mzima, umekaa miezi 9 tumboni, hujui ulikuwa unapumuaje, hujui ulikuwa unakulaje, umeanza kunywa maziwa, baadaye uji, baada ya chakula, siku hizi unavunja na mifupa. Sasa unajua Mungu, usiponiwahi, unajua hicho hicho tu. Nataka nikufundishe jambo hili. Iko siku Mungu atakukumbuka, hautabaki pale ulipo. Na inawezekana hata kwenye mji huo hutakaa, utakwenda kwenye mji mwingine. Inawezekana hata kwenye nyumba hiyo hutaishi, utakuwa na nyumba nyingine inayofanana na majira ya kukumbukwa. Sikia, hautakuwa kwenye ofisi hiyo, utakuwa kwenye ofisi nyingine. Hautabaki pale, jina lako halitabaki hilo unaloitwa leo. Yako majira yanakuja. Mungu akaniambia nikupe taarifa. Mungu akaniambia nikutangulizie neno. Sikiliza nikwambie, na watu wanafikiri Mungu anafanya kwa sababu mtu fulani kamwekea mikono kamuombea. Hiyo kitu cha kitoto. Mungu anafanya mwenyewe kama Mungu. Sikiliza, majira yakifika ya kukumbukwa, sikia nikwambie. Elizabeth aliombewa na nani? Sara aliombewa na nani? Mungu anamtokea anasema, mwakani majira kama haya Sara atakuwa na mtoto wa kiume. Nani aliomba kipindi hicho? Walikuwa hata wa baba yule mzee yule Ibrahim, Mungu anaongea na inama chini anacheka. Lakini angembariki huyu nani? Ishmaeli. Sasa anasema kazee haka. Kazee haka, kabibi haka kazae na mimi. Naye kule Sara naye unajua, oh, haleluya, uongo tu. Wamekata tamaa. Wamechoka. Sikia nikwambie, Mungu akikukumbuka haijalishi umekata tamaa, haijalishi unaamini, majira yakifika yatakavyokuta ulivyo hivyo hivyo Mungu anafanya. Inua imani yako, endelea kumwamini Mungu katika mazingira yote. Uone wema wa Mungu, kwa sababu yeye kwa wakati na majira hata kuacha uwe hivyo. Hata kuacha uwe hivyo.
Kuna mambo unapaswa uendelee kuyafanya wakati unasubiri muujiza wako. Usikae stendi unasubiri basi. Shughulika na kile ambacho Mungu anakuambia fanya. Fanya kwa uaminifu. Haleluya. Hutabaki na jina hilo siku ikifika. Ngoja nikwambie, wala hutabaki na hali hiyo, wala hutabaki mahali hapo. Hebu nikuulize swali. Hivi kweli unayoyaomba, Yale unayoyaomba ukitafakari, unaomba upewe, ni sawa kwa sababu ni matakwa yako, lakini hebu kumbuka, yana mpango wowote? Hapa napo pana tatizo moja. Hayo unayoyaomba ukifikiri umetulia, yana mpango wowote wa Mungu akijibu? Ngoja nitumie lugha rahisi. Unaomba na umeorodhesha maombi mengi, Mungu akijibu, una uhakika yana maslahi pia kwa Mungu au ni kwa ajili yako? Nilikufundisha habari ya Hana. Hana wakati anaomba mtoto alisema hivi, ukinipa mtoto wa kiume akazaliwa kwangu, huyo mtoto nitampa Bwana na atakuwa madhabahuni. Alipozaliwa Samueli, Hana akachukua uaminifu, akamchukua mtoto Samueli akampeleka, akamkabidhi kwa Eli. Alikuwa anaomba ombi ambalo ni gumu sana, wakati mwingi alikuwa limemtesa. Lakini sikia nikwambia, akasema pamoja na kusubiri muda mrefu huyu mtoto, lakini mtoto atakapozaliwa si kwa ajili yangu tu, mimi nitaonekana ni mama fulani, lakini nataka niseme huyu mtoto naye awe na sehemu katika ufalme wako, atabaki hekaluni. Maombi yako unaomba, fikiri vizuri, yana maslahi kwa Mungu. Unajua kwa nini nakufundisha hiki kitu kanisa? Nakufundisha hiki kitu, unapolalamika anza kupima unayoyaomba. Unalalamika kwa sababu hujajibiwa, lakini chukua daftari lako, angalia maombi yako unayoyaomba. Kama kwenye huo mstari ulioandika mpaka mstari wa mwisho katika orodha ya yale unayoandika, angalia maslahi ya Mungu yako wapi hapa. Sikiliza nikwambie, Mungu ana tabia. Sisi tumerithi tabia kutoka kwake. Sikiliza nikwambie, hakuna mtu anayemkumbuka mtu asiyekuwa na faida kwake. Okay, ngoja nirudie. Labda wewe hivi unaweza kumkumbuka mtu asiyekuwa na faida kwako? Bwana Yesu asifiwe sana. Kukumbuka kuna aina mbili. Mtu wa kwanza wa kukumbukwa sana ambaye ni kipaumbele cha mwanadamu kumkumbuka ni yule ambaye ana maslahi kwake, ana faida kwake. Namba moja. Namba mbili, mtu mwingine anayekumbukwa hapa duniani ni Mungu, ni mtu aliyemuumiza mtu. Sasa haumkumbuki mtu bali unakumbuka jeraha. Lakini huyu mtu wa kwanza unamkumbuka kwa sababu ana faida kwako, ni mtu muhimu kwako. Huyu wa pili unamkumbuka si kwa sababu ni mtu muhimu kwako, ni kwa sababu ni mtu mbaya kwako. Sikiliza sasa nikwambie, Mungu pia humkumbuka mtu ambaye ana maslahi kwenye ufalme wake. Biblia inasema kwamba mtu yote niliyemuumba, ambaye nimemuumba yuko hapa duniani, nimemuumba kwa ajili yangu, naam, kwa ajili ya utukufu wangu. Haukuumbwa. Sikiliza, Biblia inasema hivi, wakati Mungu anaandaa kumuumba Adamu, alisema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura wetu, akatawale kwa niaba ya mbingu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujiulize, una faida gani wewe katika ufalme wa Mungu? Kama ambavyo lazima ujiulize una faida gani wewe kwa mama yako na baba yako.
Unaweza kufikiri nimeongea vipi? Narudia. Kama ulikuwa hujawahi kuwaza na kuwazisha leo, lazima ujiulize una faida gani kwa mama yako na baba yako. Mama yako alimwaga damu wakati anakuzaa. Baba yako na yeye aliishi na wewe kwenye viuno vyake akakutoa, ukazaliwa ukawa kiume. Lazima ujiulize una faida gani kwa baba yako na mama yako. Halafu itakuwa rahisi kujiuliza nina faida gani kwa Mungu Baba. Unafikiri mama yako na baba yako wanakukumbuka kwa lipi kama sio mama yako anakukumbuka kwa ajili ya leba aliyoingia? Potelea mbali. Leo nafikiri ngoja nihubiri kinamna hii. Jesus, Jesus, Jesus. Sema amen hata kama hutaki. Ha, fanya mchezo nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujiulize. Kuna watu hapa kwa wazazi wao ni mwiba. Unajua ungechelewa mimi nimekuzaa. Kwa nini ulichelewa? Basi ni mvivu, kwa nini ukachelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue, lazima ufahamu kwamba kama mwanadamu anaweza kumkumbuka mtu mwenye maslahi kwake, mwenye faida kwake. Faida sio lazima kupe fedha, faida sio lazima akufanyie kazi, faida wakati mwingine ya maneno yake tu, faraja ya maneno yake. Anakukumbuka. Akisikia neno kutoka kwako, sikia anajisikia burudani. Akikaa atatamani akutane na wewe, kwa sababu anajua akikutana na wewe atapata neno la kumuinua kutoka alikoshuka huko chini. Glory to God. Sikia, ukilala utamkumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue hicho. Unaweza kuanza kung'ang'ana na mlaumu Mungu. Mungu, mbona hufanyi? Mbona mimi niko hivi hivi? Mbona hii? Yeye ni baba. Swali, je, una faida kwake? Okay. Inawezekana kuna shida hapo, lakini swali lingine ni kwamba je, hayo ulioorodhesha unayaomba na kulalamika, unasema kwamba Mungu usiponiwahi, ukiangalia ukitulia, yale yakija yana maslahi kwa Mungu? Okay, unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, uwe milionea, uwe na maisha mazuri, uwe na kila unachokihitaji. Kumbuka, ndani ya huo utajiri na mafanikio makubwa kuna maslahi ya Mungu. Subiri nikupe leo andiko, utashangaa. Na mimi nampenda Mungu kama wewe. Usifanye mchezo, usifanye mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nampenda Mungu kabisa sana. Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia Ibrahim, naye akasema mimi hapa. Alifikiri mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba unipe moyo wako nikujaze hiki kitu. Niko hapa kwa kazi hiyo, na ndicho kilichoniweka duniani, mimi kuwajaza tu maneno. Ngoja nikwambie kitu hiki. Anasema hivi, ikawa baada ya mambo hayo. Sasa ngoja nizungumze kwamba ikawa baada ya mambo hayo. Nini? Kwa nini anasema ikawa baada ya mambo hayo? Ibrahimu alikuwa anaomba apate mtoto. Mali, fedha, utajiri alikuwa nao. Shida yake ilikuwa ni moja, kwamba hana mtoto. Sasa unajua ameomba na majira na nyakati amefika, Mungu amemkumbuka Sara, amezaa mtoto wa kiume. Baada ya mambo hayo, sikia, umeomba umejibiwa, nini kinaendelea? Na Mungu atakujibu na uhakika 99% kama sio 100, Mungu atakujibu. Narudia, Mungu atakujibu. Narudia, Mungu atakujibu, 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 atakujibu. Mungu wetu ni Mungu aliye hai, Mungu mwenye masikio. Yeye kuna uweza kwake, sio uwezo, uweza. Uweza ni nguvu isiyoshindwa. Iko siku Mungu atakujibu. Wakati muhimu kuliko wakati wote ni wakati mtu amejibiwa maombi yake. Kipimo Kizuri cha kumpima mcha Mungu ni pale ambapo amejibiwa maombi yake. Usimpime mtu wa Mungu wakati analia na kusononeka na kuomba na kuambia Mungu nakupenda, Mungu, sina Mungu mwingine. Hicho sio kipimo sahihi. Mpime mtu wa Mungu baada ya kujibiwa. Na Mungu alimpima Ibrahim baada ya kujibiwa. Baada ya mambo haya. Baada ya mambo haya. Na mimi Mungu alinifundisha kwa namna nyingi sana. Na Mungu alinipa ufahamu. Baada ya moyo wangu kupata ufahamu, sione kuna kitu muhimu kwenye maisha yangu kama mimi kuwa na Mungu. Yaani moyoni mwangu, sikia kanisa, nasema hii ni kweli. Moyoni mwangu hamna kitu cha thamani kinachoweza kuchukua nafasi ya Mungu wangu. Na hii imenifanya niwe salama katika mazingira yote. Sasa unajua niko salama ninapokuwa nacho na ninapokuwa sina. Sina malalamiko, sina cha kunilalamisha, sina cha kuniwazisha vibaya, kwa sababu wazo langu la kwanza na kipaumbele ni Mungu. Shida inakuja baada ya kulia na kuomboleza na kusononeka na kujipendekeza kwa Mungu sana. Sikia, Mungu amejibu. Hapo ndio mzani wa kupimwa uko hapo. Sikiliza nikwambie, kuna watu wanaweza kuomba mtoto akapata mtoto. Baada ya kupata mtoto, unajua ibadani haendi. Unajua kwani? Unajua katoto kangu wakati tunataka kuinuka kakaanza kulia, nikasema kwani mazingira haya niende katoto kanalia? Basi ngoja tu nikae nyumbani tu. Sasa Mungu amekuwa katoto. Hana alisema hapana, huyu mtoto nimemzaa, Mungu chukua, kaa naye, mimi naenda zangu nyumbani, naenda kuimba na kumshukuru Mungu. Mtoto yuko kwa Mungu na mimi nitamshukuru Mungu hapa. Sijajua kama analia, kama anafanya nini kule, mimi nitaendelea kumwabudu Mungu. Ongeza tena. Sikia nyinyi mnaotaka watoto, watoto wanakuja. Kama unataka 12 kama Israeli wanakuja baada ya kupata watoto. Ninasema kweli ya Mungu, baada ya kujibiwa ndio kipimo kizuri. Ibrahim, Biblia inasema hivi. Hebu rudia ule mstari nautaka. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "Hey Ibrahim." Naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwana wako wa pekee umpendaye Isaka. Yaani Mungu alikuwa taratibu, anagonga kidogo kidogo, wala hana haraka. Anaweka zile koma, si unaziona zile koma eh? Anataka asiseme hivi nimeelewa vizuri au sijasikia vizuri. Mwanao wa pekee ni yupi? Umpendaye Isaka. Ehe. Nifanye nini? Nimchukue. Inawezekana ukawaza umbebe begani, sio kumbeba begani. Sikiliza vizuri. Anasema hivi, ukaende zako mpaka nchi ya Moria. Ehe. Sawa. Ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmoja wapo nitakao kuambia. Umesemaje? Nimeelewa vizuri au sio? Lakini ni Mungu huyu huyu au sio? Jina la Yesu Kristo. Nasikia vizuri au sisikii? Mchukue mwanao pekee umpendaye Isaka, nenda mlima Moria ukamtoe sadaka huko. Ni Mungu kweli?
Hautajaribiwa wakati una mahitaji unamuomba Mungu. Utajaribiwa siku Mungu amekukumbuka, amekujibu. Biblia inasema hivi, Ibrahimu akajaribiwa. Sikiliza swali, utavuka kwenye mtihani? Sikiliza, umeomba fedha, umeomba Mungu kakupa, Mungu anasema lete. Leta. Unajua mambo ni mengi, hata hizi hazitoshi. Unajua, hey. Kwani uliomba zitoshe? Uliomba upewe fedha. Sawa, fedha huwa haitoshi. Sawa, haitoshi. Sawa? Hawa kina nani, hawa kina Azam wasinge kwenda kwenye ukwaji wakaanza kuchuma ukwaji huo, sisi tunapiga na mti tunakula, watengeneze juisi. Hazitoshi maana yake. Kuna Yesu asifiwe sana. Hazitoshi. Ukipata fedha za kujenga majumba ukawa na magari na manini, moyo wako utataka fedha za kununua ndege. Hazitoshi. Sasa unajua, ngoja nikwambie, Mungu anasema lete hizo hizo ambazo hazitoshi. Fanya nini? Lete. Hata nyumbani kwa Ibrahimu hawakutosha watoto. Alikuwa mmoja. Kumbuka Ishmaeli alikuwa ameambiwa nenda, ameondoka. Wamemsindikiza, kampa mtungi wa maji, amekwenda. Sasa amebaki na haka kamoja ambako miaka mingi, miaka 99 wanakitafuta. Alafu anasema lete. Sio ulete tu nyumbani kwangu aje asali, chinja. Sasa sikiliza nikwambie, kwenye mazingira kama hayo ndipo utakapomgundua mtu mcha Mungu ambaye maombi yake yote aliyokuwa analia na kugalagala hayakuwa na maslahi ya Mungu ndani yake. Alikuwa naomba ya kwake, lakini ndani yake hayakuwa na maslahi ya Mungu. Mungu hakuwa na sehemu kwenye maombi yake. Kwenye kipindi hicho utajua. Akasema Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Aha, tutaruka mstari kidogo, tutaruka mstari kidogo kwa ajili ya kukomboa wakati. Tuangalie mstari ule wa 15 mpaka 18. Baada ya kumpeleka ameandaa mahali pa kumchinjia Isaka, ananyanyua kisu. Sikiliza kilichotokea. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni. Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Sikiliza, huo ni muhula mwingine, hayo ni maombi mengine Ibrahimu ameyaomba ya ajabu. Katika kubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha, uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Umefaulu mtihani huu, umeshinda mtihani huu. Baada ya kujibiwa, nasema nitakubariki, nitakuzidisha, nitakuongeza, na watoto wako, uzao wako watamiliki mlango wa adui zao. Maadui hawatawashinda watoto wako wanaotoka kwenye viuno vya Isaka, hawatashindwa na adui zao. Na hili neno, sikiliza nikwambie, hakuna taifa litakalo kuja kuwashinda Israeli. Hakuna, hakuna, hakuna. Lakini ilitokana na nini? Ngoja niende haraka kidogo. Lazima ufahamu, Mungu huwa hamkumbuki mtu tu, huwa anakumbuka lile kusudi, huwa anakumbuka ule mpango. Na mtu anaposimama kwenye mpango, wakati amejibiwa, wakati hajajibiwa, nataka niseme safari yake na Mungu huwa imenyooka hivi. Ngoja nikufundishe hiki kitu.
Ngoja nizungumze juu ya agano, nguvu ya lile agano. Nizungumze kitu agano. Mungu wetu tunamwabudu, huyu tunayemwabudu, tunamwabudu Mungu katika namna ya maagano. Yeye Mungu huwa anashika maagano. Bwana Yesu asifiwe sana. Agano ni nini? Agano ni mkataba. Sasa nataka nikufundishe hiki kitu kikae, kwa sababu ninajua kuna watu wana safari. Kuna watu ambao Mungu anawawazia mema. Kuna watu ambao Mungu atawainua baadaye watakuwa wana majina fulani. Naomba ushike sana hiki kitu. Utumishi wetu kwa Mungu tunamtumikia chini ya agano. Ndio maana unaona Biblia imeanza agano la kale na agano jipya. Sikiliza vizuri hapa. Agano ni mkataba unaomwajibisha mwanadamu na Mungu, kila mtu asimame kwenye wajibu wake kufanya kitu ambacho katika lile agano yeye ni wajibu wake kukifanya. Halafu Mungu naye anainuka anafanya upande wake kama wajibu wake, kwa sababu agano ni mkataba, agano ni mkakati unaoweka watu pamoja kufanya pamoja kwa ajili ya kila mmoja awe na maslahi kwa mwenzake. Biblia inasema kwamba Israeli, agano la kwanza Israeli walilivunja, hawakutembea kwenye agano na wakapita kwenye majanga, wakapita kwenye mambo. Mungu akasema nitafanya agano jipya, halitafanana na lile ambalo baba zenu walilivunja, kwa sababu hakuna Mungu, hasa Mungu, hata miungu jamani, hata mapepo, hata mamizimu yanafanya kazi na watu kwa agano. Agano ndilo linalowajibisha pande mbili za wana agano, wale waliopatana kufanya agano. Ngoja nikukumbushe kitu ambacho sio lazima tukisome. Wakati Yakobo anamkimbia Esau, Mwanzo 28, ukisoma vizuri, Biblia inasema kwamba ile ngazi iliposhuka kutoka mbinguni, malaika akashuka na kupanda, akaota ile ndoto. Alipoinuka, Biblia inasema akachukua lile jiwe lililokuwa kichwani mwake akatengeneza kama madhabahu, akamwagia mafuta, akasema, Mungu, wewe ni Mungu wa baba yangu, lakini ukinipeleka nikafika salama katika njia yangu, ukanipa chakula nikala na mavazi nikavaa, asema wewe utakuwa Mungu wangu, na mahali hapa nilipoweka jiwe hili nitajenga iwe nyumba ya ibada. Sikiliza nikwambie, na kila utakachonipa mimi nitakutolea sehemu ya 10. Ilikuwa ni agano. Nisikilize vizuri, lilikuwa ni agano, ule ulikuwa ni mkataba. Kwa lugha nyingine sisi tunasema, Biblia inasema nadhiri. Nadhiri ni ahadi unazoweza kusema, lakini nataka niseme hivi, tunapozungumza agano tunazungumza nguvu ya kitu kinachosimama kati ya watu wawili kama shahidi, ili kumwajibisha kila mmoja awajibike kwenye nafasi yake. Koja alipokwenda akakaa kwa Labani, amekuwa tajiri, ametajirika, amejisahau. Ukisoma sura ya 35 kitabu cha Mwanzo, Mungu anamtokea. Sikiliza, hebu tuione ile pale 35, tutarudi tu hapo, tutarudi hapo. Ondoa ile Mwanzo 35 mstari wa kwanza, kuanzia wa kwanza nitasoma mpaka ule wa sita au wa tano. Anasema Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Anamkumbusha. Unasikia? Anasema wewe ulisema pale utajenga nyumba ya ibada, utakuwa unaniabudu pale. Sasa umetajirika, umerudi, ulisema nikupe chakula, nikupe mavazi, na sasa nimekupa zaidi ya na watoto nimekupa, na mali nimekupa. Sasa sikia, nenda ukafanye kama tulivyokubaliana. Maana mimi kwenye nafasi yangu nimefanya, na wewe nenda kafanya. Ilikuwa ni agano.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoweni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu. Sikia nikwambie, Mungu angeweza kumfanya Yakobo aabudu pale pale, lakini nataka nikwambie hivi, pale walipokuwepo na miungu mingine ilikuwepo, kwa sababu agano lilikuwa mahali ambapo alikuwa amesimama sema, hapa nimeweka jiwe na hapa ndipo itakuwa nyumba yako, watu watakuabudu hapa. Sasa unajua, nenda sasa. Yakobo anawaambia jamani, sasa tunakwenda mahali ambapo tutakutana na Mungu wa kweli, mahali ambapo nilifanya agano na Mungu wangu. Ondoweni miungu migeni. Agano linamfanya Mungu awe mwaminifu, na wewe mwanadamu uliyefanya agano naye unapaswa kuwa mwaminifu ili agano liwe na nguvu ya kukuponya na kukutoa mahali ambapo shetani alikuwa amekubana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuiache hiyo, turudi kwenye andiko letu lile. Mwanzo sura 22 mstari ule wa 15 turudie. Mstari ule wa 15, kama unaandika andika mpaka mstari ule wa 18. Tulikuwa tumeianza pale. Tulisoma mstari ule wa 3, lakini nataka tuende ule mstari wa 18. Anasema hivi: Malaika wa Bwana akamuita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni. Alimuita mara ya kwanza wakati ananyanyua kisu amkate shingo Isaka. Akamwambia acha. Acha. Angalia mkono wako wa kulia kuna kwenye kichaka, akakuta yule kondoo. Lakini akasema, alipomuita anasema nimeapa. Naomba niliseme hili, ndio maana nikasema turudi hapa. Mungu anasemaje? Nimefanya nini? Nimeapa. Sikiliza vizuri. Tendo hili lilikuwa na nguvu kubwa machoni pa Mungu kuliko lile tendo la yeye Ibrahimu kutaka apate mtoto. Maana wakati Mungu anasema majira ya kupata mtoto yamefika, hakuapa. Alimwambia tu majira kama haya Sara mkeo atakuwa na mtoto wa kiume. Imeisha. Lakini hapa sikiliza, anasema baada ya ule mtihani, baada ya kujibiwa Ibrahimu, Mungu amempitisha kwenye mtihani. Ibrahimu amefanya vizuri. Biblia inasema nimeapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeapa, maana anashindilia kiapo kwenye ule mpango wa agano kati yake na Ibrahimu kwamba sasa haitageuka kitu kingine tena, hautapitia ulikopitia tena, nimeapa. Uzao wako watamiliki mlango wa adui zao. Ndio maana nikasema kwamba hakuna anaweza kuwashinda wale jamaa. Ameapa. Mungu ameapa. Anasema nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Anasema katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha. Nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Ameapa kumuinua, kumbariki, kumuongeza. Narudia, baada ya kujibiwa, uhusiano wako na Mungu, baada ya kupokea majibu ya maombi yako na kupata unachoomba, majira hayo kwa Mungu ni muhimu zaidi kuliko hicho unachokiomba kwa Mungu. Wakati umejibiwa ni wakati muhimu sana kwa Mungu kuliko wakati ulikuwa unalia na kulalamika na kutokula chakula. Wakati umejibiwa ni wakati muhimu sana wa kipimo makini cha Mungu kukupima kama we ni mcha Mungu au ni mtu wa maslahi tu.
Na hicho kipimo ndicho kitakachokufanya uzidishwe, uendelee kuinuliwa, uendelee kubarikiwa, au hicho kipimo kitakufanya Mungu asitishe kila kitu. Hicho kipimo hicho kitamfanya Mungu akuzidishe na kukuongeza. Ukiferi kwenye hicho kipimo, itakuwa Mungu amesitisha mpango wake wote. Ngoja nikwambie, hebu nizungumze juu ya agano vizuri. Mwanzo sura ya 9. Nataka nizungumze juu ya agano. Agano ni mkataba wa kufanya pamoja, mpango wenye ahadi ya kila mtu kuwajibika kwa mwenzake, ili kila upande upate kufaidika. Kitabu cha Mwanzo. Sasa nataka kusema nini? Mungu huwa hamkumbuki mtu peke yake. Hapana, Mungu hukumbuka agano kati yake na mtu. Hakukumbuki tu wewe kama wewe kama mtu. No, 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 no. Mungu mara nyingi anakumbuka agano, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa maagano. Suleiman alisema kwenye kitabu cha Wafalme ya Kwanza, kama unasomaga vizuri, sura ya 8 mstari wa 22 na 23, sema Mungu ni Mungu ashikae maagano. Ni Mungu ashikae maagano. Wafalme ya Kwanza 8 22 23. Mungu ashikae maagano. Haleluya. Sasa hebu turudi kwenye ile Mwanzo sura ya 9. Sura ya 9, Mwanzo 9 mstari wa 9 mpaka 17. Biblia inasema, mimi tazama nalithibitisha agano langu nanyi, tena na uzao wenu baada yenu. Sikiliza vizuri hapa, unisikilize kwa sababu naenda kumaliza muda wangu, nasema nimalize, naomba unisikilize vizuri. Habari hii inazungumza baada ya Nuhu kutoka kwenye gharika. Na haya maneno ambayo Mungu anazungumza yalikuwa yametokana na Nuhu kutoa sadaka za kuteketezwa na kuwa harufu nzuri kwa Mungu. Mungu akafurahi, akaapa, akaweka upinde wa mvua kwamba sitaigarikisha tena nchi, wanadamu na wanyama. Usiku na mchana vitadumu, wakati wa masika na wakati wa vuli vitadumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akasema, ninaweka upinde huu wa mvua kama ishara ya agano kati yangu na nyinyi. Pindi upinde huu wa mvua wenye rangi 7 utakapokuwa unaendelea kuonekana wakati wa mvua, mtambue kwamba agano langu kati ya mimi na nyinyi ni imara, bado hakuna nini gharika. Sasa sikiliza, hicho kitu alichokifanya Nuhu kikazalisha haya anayoyasema Mungu kwenye sura ya 9. Maana yake Nuhu alitoa zile sadaka kama agano kati yake na nani? Na Mungu. Na Mungu analidhia lile agano. Anatengeneza mkataba wa maisha ya wanadamu kupitia mwanadamu mmoja Nuhu. Sikiliza vizuri. Anasema hivi, mimi tazama nalithibitisha agano langu nanyi, tena na uzao wenu baada yenu. Tena na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi, ng'ombe, ndege, wanyama wote wa kufugwa na kila mnyama wa mwituni, wa mwitu katika nchi pamoja nanyi, wote wanaotoka katika safina, wale kama mbegu, hata kila kilicho hai katika nchi. Anasema, na agano langu nitalithibitisha nanyi, wala kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena gharika baada ya hayo kuiharibu nchi. Sikiliza vizuri, nataka nisome mpaka mstari wa 17. Anasema hivi, Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu nanyi ninyi na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele. Aha. Mimi nauweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Hata itakuwa nikitanda mawingu juu ya nchi, upinde utaonekana winguni. Nami nitalikumbuka agano langu Lililoko kati yangu na ninyi. Sitawakumbuka nyinyi akina Nuhu, nitalikumbuka nini? Agano langu. Agano langu. Mchungaji anataka kutufundisha kitu gani? Subiri vizuri. Nami nitalikumbuka agano langu lililoko kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena kuwaharibu wote wenye mwili. Basi huo upinde utakuwa winguni, nami nitauangalia nipate kulikumbuka agano la milele lililoko kati ya Mungu na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili kilichoko katika nchi. Sikiliza. Mungu akamwambia Nuhu, hii ndiyo ishara ya agano nililoweka kati yangu na wote wenye mwili walioko katika nchi. Ngoja niishie hapo. Paulo kaendelea kusema tohara na vitu kadha wa kadha, lakini nataka nizungumze jinsi ambavyo Mungu hufanya kazi na wanadamu kiagano. Sasa unapoomba wewe, hakumbuki tu maombi yako makavu kama hakuna agano. Na agano la kwanza katika Agano Jipya ni damu ya Yesu Kristo. Unaelewa hicho kitu? Bwana amefanya agano na sisi, lakini kuna matendo ya kiagano ambayo sisi tunapaswa pia kuyafanya, ambayo yatafanya Mungu akumbuke tunapoomba, asikumbuke tu maombi, akumbuke lile agano kati yetu na yeye. Muda wangu kama hautaruhusu sana, nitakuja kuiendeleza Jumapili upate kitu kizuri sana. Kwa wale ambao kuna mpango wa Mungu ndani yao, nataka niseme hivi, hautabaki kama ulivyo. Hautabaki kama ulivyo. Hautabaki kama ulivyo. Labda asiwe Mungu aliye hai tunayemhubiri, lakini sikia, kwa Mungu huyu Yehova, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, hakika na kuahidi hautabaki kama ulivyo, ila uwajibike kwenye agano. Kitabu cha Mwanzo sura 31. Kitabu cha Mwanzo 31 mstari wa 42 inazungumza habari ya Labani na Yakobo, lakini kuna kitu hapa. Kuna kitu hapa nataka tukiangalie. Biblia inasema kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahimu na hofu ya Isaka hangalikuwa pamoja nami, hakika sasa ungalinifukuza mikono mitupu. Mateso yangu na kazi za mikono yangu Mungu ameziona, akakukemea usiku huu. Labani akajibu akamwambia Yakobo, hao binti ni binti zangu, na wana ni wanangu, na wanyama ni wanyama wangu, na yote uyaonayo ni yangu. Yani ulivyo navyo Yakobo ni vyangu. Nami nawezaje kuwatendea nini leo? Naweza kuwatendea nini leo binti zangu na wana wao waliowalea? Haya, na tufanye agano mimi na wewe, liwe kwa ushahidi kati ya mimi na wewe. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Na Mungu aliwakemea Israeli sema, mtakapokwenda kukaa na mataifa msifanye agano nao wala miungu yao. Sikiliza vizuri. Mungu wetu ni Mungu wa maagano. Mashetani nayo ni mashetani ya nini? Ya maagano. Sasa unajua, ninajua kanisa Kiluvya, ninafundisha kanisa ambalo limepevuka, limekuwa na watu wazima wenye ufahamu. Tunapaswa tufike mahali, tutoke mahali fulani twende mahali pengine, lakini hakuna njia nyingine, lazima neno litutangulie tulifuate. Sikiliza vizuri, tunza neno hili na ulitendee kazi, ili tusibaki hapa tunazunguka hapa. Lazima tutoke hapa. Kuna mahali Mungu anatutaka. Kuna mahali Mungu anataka tutumie. Kuna mahali Mungu anataka tuwe na vitu fulani ambavyo vitampa utukufu yeye. Tembea vizuri kwenye neno. Mimi kila siku Mungu anasema na mimi kwamba sasa nyinyi si watoto.
Mimi nataka niseme, nikikwambia hiki kitu kinaweza kukushtua, lakini ndio kweli yenyewe. Mungu ana mpango na sisi Kiluvya wa kufanya mambo makubwa mpaka masikio ya watu yawashe, lakini mpaka utakaposimama vizuri kwenye neno lake analolishusha hapo. Unaweza kufikiri hadithi, utaona na utashtuka. Hautabaki kama ulivyo. Anasema na tufanye agano mimi na wewe, liwe kwa ushahidi kati ya mimi na wewe. Sikiliza vizuri. Yakobo akatwaa jiwe. Amesikia hilo agano, akatwaa jiwe. Kumbuka kwenye sura ya 28 ya Mwanzo alichukua jiwe akaweka, akafanya agano na Mungu. Si unakumbuka eh? Sikiliza, hapa amechukua tena akatwaa jiwe akalisimamisha kama nguzo. Ametangulia Yakobo. Yakobo akawaambia ndugu zake, kusanyeni mawe. Yani kila mtu awe na jiwe la agano na yeye. Isiwe tu jiwe la kwangu. Kila mtu aliye naye kwenye uzao wake, asema kila mmoja alete nini? Alete jiwe. Na yeye afanye nini maana yake? Afanye agano. Wakatwaa mawe wakafanya chungu, nao wakala huko karibu na ile chungu. Yani wakaburudika. Labani akaliita Yega Sahadutha, lakini Yakobo akaliita Gered. Labani akasema, yani maana yake hiyo tafsiri yake, chungu hii ni shahidi kati ya mimi na wewe hivi leo. Kwa hiyo likaitwa jina lake Galed na Mispa, maana alisema Mungu avizie kati ya mimi na wewe wakati tusipoonana. Ukiwatesa binti zangu na ukitwaa wake zaidi ya binti zangu, wala hapana mtu pamoja nasi, tazama Mungu ni shahidi kati ya mimi na wewe. Labani akamwambia Yakobo, tazama chungu hii utazame, na nguzo niliyoitia kati ya mimi na wewe. Anasema chungu hii na iwe shahidi, na nguzo hii na iwe shahidi ya kuwa mimi sitapita chungu hii kuja kwako, wala wewe hutapita chungu hii na nguzo hii uje kwangu kwa madhara, yani kunidhuru. Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Nahori, Mungu wa baba yao, ahukumu kati yetu. Yakobo akaapa kwa hofu ya Isaka baba yake. Labani akaapa kwa hofu ya Nahori. Sikiliza vizuri, hili lilikuwa ni agano, na unaanza kuona kwenye historia hakuna vita iliyotokea kati ya Labani na Yakobo. Sikiliza vizuri, agano lina nguvu ya kuleta muujiza kwenye maisha ya mtu. Zaburi sura ya 50, tunamaliza hapo leo, tutaishia hapo leo. Mstari wa 5 mpaka wa 8. Zaburi 50 mstari wa 5 mpaka wa 8. Naomba leo tutaishia hapa. Anasema hivi: nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Sasa unajua, hebu tuanze mstari wa kwanza tuje mpaka wa 5 uone nini kilikuwa kinazungumzwa pale. Mstari wa kwanza anasema hivi: Mungu Bwana amenena, ameiita nchi toka mawio ya jua hata machweo yake. Amesema na nchi. Lakini sikiliza, anasema hivi: tokea Sayuni ukamilifu wa uzuri, Mungu amemulika. Maana yake ametokea. Mungu wetu atakuja wala hata nyamaza. Sasa sikiliza, twende. Anasema atakuja wala hata nyamaza. Mstari wa 5, angalia sasa, atakapokuja anasemaje? Umesikia? Anapokuja anasemaje? Umeona ule mstari unaofuata? Hebu soma, anasemaje?
Umeona? Anasema Mungu wetu anakuja. Mbingu isikie, itangaze, watu waelewe Mungu wetu anakuja. Lakini akija, alipofika anasemaje? Waliofanya nini? Kwa nini? Kwa sadaka. Labda tutumie Kiswahili cha siku hizi. Umesikia? Ngoja nikwambie, Mungu wetu ni Mungu ashikae maagano. Sikiliza, ni vizuri ukitaka kupenya uvuke hapo, Mungu akukumbuke, lazima ujitahidi kufanya agano na Mungu. Naomba niishie hapo leo. Maana Mungu akitokea, watu wa kwanza watakaoitwa ni wale waliofanya nini? Waliofanya agano na yeye. Kuna agano la Yesu Kristo kufa pale msalabani, lenyewe limefanya huduma, limetuokoa, limetutakasa. Tumezaliwa mara ya pili. Lakini sikia, kuenenda kwenye hatua za kukutana na Mungu na mahitaji yetu, kuna hitaji agano la safari kati ya kwako na Mungu. Sikiliza nikwambie, unapotaka kuwa mtu wa rohoni na kufanya mambo makubwa ya rohoni, lazima ufanye agano kwa ajili ya mambo ya rohoni. Unapotaka kukua kuwa mtu mkubwa na mwenye jina kubwa kwa mambo ya mwilini, lazima ufanye agano kwa ajili ya mambo ya mwilini. Mungu hukumbuka nini? Hukumbuka nini? Funga vitabu vyako. Sasa unajua kuna watu tukisema ni kipindi cha kutoa sadaka, watu wanasema kipindi cha kumtolea Mungu. Anasema unajua mimi. Sikiliza nikwambie, Mungu hawezi kukumbuka bila agano. So Mungu anakumbuka agano kuliko kumkumbuka mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaoomba kama wewe ni wengi. Na hawa Sayuni walikuwa wanaomba hii Zaburi ya 50. Sikia, tangazo linatokea la kinabii asema, sikieni, Mungu anakuja. Mungu wetu anakuja. Sikia nchi, Mungu anakuja. Mungu anatokea anasema, sijaja kwa kila mtu, nimekuja kwa ajili ya wale waliofanya agano nami, nikusanyieni hao. Sisi je? Sasa sisi kwa nini sisi je? Sasa sina agano na nyinyi. Hello? Hello, hebu punga mkono kama una furaha, una amani, na kama umeelewa piga kelele. Simama kwa miguu yako. Hallelujah. Hii shule bado inaendelea Jumapili. Hii shule bado inaendelea Jumapili. Kuna mahali lazima tutoke twende mahali Mungu anataka. Funga vitabu vyako, simama kwa miguu yako. Inawezekana naongea na mtu ambaye hajaokoka yuko hapa. Sikilia nikwambie, Mungu wetu ni Mungu wa maagano. Agano la kwanza ni lile ambalo Mungu alimwaga damu pale msalabani, damu ya Yesu Kristo mwanaye wa pekee. Bwana Yesu ni mwana wa Mungu wa pekee, kama alivyokuwa Isaka wa pekee. Alitolewa afanye agano kwa ajili yetu. Sikia, agano la kwanza ni wewe kuchukua hatua kumpokea Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Ndipo sasa maagano. Biblia inasema ni Mungu ashikaye maagano. Maana yake agano sio moja. Maagano yanaweza kuwa mengi. Unaweza kufanya agano na Mungu kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya watoto wako. Unaweza kufanya agano na Mungu kwa ajili ya biashara yako. Unaweza kufanya agano kwa ajili ya kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kufanya agano kwa ajili ya ndoa yako. Mungu ni Mungu ashikaye maagano, sio agano, maagano. Inawezekana hujaokoka, hujampokea Yesu kwa Bwana. Watu hawakuelewa. Hebu leta lile andiko, kitabu cha Wafalme ya Kwanza sura ile ya 8 mstari wa 22 23. Ninapozungumza maagano wengine wanashangaa, hivi kweli ni maagano ameandika au agano? Angalia, kwa sababu una macho. Suleiman akasimama mbele ya madhabahu ya Bwana wakati wametoa sadaka nyingi sana. Amefanya agano na Mungu kwa ajili ya Israeli. Ametoa sadaka nyingi baada ya hekalu kujengwa. Biblia inasema Suleiman akasimama mbele ya madhabahu ya Bwana.
Machoni pa mkutano wote wa Israeli, akaikunjua mikono yake mbinguni. Sikia mstari unaofuata. Akasema, E Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe mbinguni juu wala duniani chini, ushikae maagano. Sio ushikae agano, ushikae nini? Maagano. Unaweza kufanya agano kwa ajili ya ndoa yako, unaweza kufanya agano kwa ajili ya watoto wako, unaweza kufanya agano kwa ajili ya huduma yako, unaweza kufanya agano kwa ajili ya biashara yako, unaweza kufanya agano kwa ajili ya kazi yako, ofisi yako. Na Mungu unapoomba kwa ajili ya ile ofisi, unamlilia Mungu kwa ajili ya ofisi, Mungu hakuangalii unavyolia, anaangalia agano ulilofanya kati yako na yeye. Na wewe utakapokuwa unaomba unaelekeza kidole kwenye nini? Kwenye agano. Nitakufundisha Jumapili, kwa sababu ndio kazi Mungu amenipa. Nitaendelea kukufundisha tu. Yule ambaye Bwana amemchagua kulipokea, lazima hutabaki kama ulivyo. Kuna mahali kutatokea, kuna kitu kinatokea. Nyosha mikono yako juu namna hii. Glory to God. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Sema, E Bwana Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu mwenye enzi zote, Mungu wa milele, Mungu uliyekuweko, ambaye upo na utakuwepo, Yehova Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ulininunua ukafanya agano nami kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Ninaliishi agano jipya, agano bora kuliko maagano mengine yote. Neema yako iwe juu yangu leo, maana umesema na mimi. Wewe unashika maagano. Moyo wangu umeelewa, akili yangu imeelewa, moyo wangu umepokea. Sitaki kubaki hapa, sitaki kubaki na hali hii. Bwana Yesu, umeniahidi kwamba majira na wakati utakapofika utanikumbuka. Tazama Bwana, naisubiri hiyo siku unikumbuke. Maadui zangu wasikie ulipofanya agano na mimi kupitia damu ya mwanao Yesu. Umeniahidi nitamiliki malango ya adui zangu, nitatawala mlango anayenionea, nitatawala mlango anayejitukuza juu yangu, nitatawala mlango anayonidhihaki kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako juu. Unavyojiona sivyo Mungu anavyokuona. Wanavyokutazama na kukuchukulia sivyo ambavyo Mungu anakutazama na kukuchukulia. Umeanza kujidhihaki mwenyewe, ndio maana wengine wanakudhihaki. Umeanza kutokujiamini, ndio maana Mungu hakuamini. Geuka kwenye nafsi yako. Nguvu za giza wamekaa, wametulia, wanakupinga kwa sababu ulikuwa hujui kwamba wewe unaishi chini ya agano lililo bora kuliko maagano mengine. Adui, sikia, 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 sikia. Nimesema na mtu huyu mbele yako, kwenye masikio yako umesikia. Ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kumbuka mtu huyu alinunuliwa. Haki ulizozishikilia sio haki zako. Kabla hajazaliwa tumboni kwa mama yake, Mungu alimwahidi kumiliki na kutawala. Mikono yake hutaifunga tena. Vifungo vya mikono yake vinakatika. Moto unapita kwenye minyororo uliyoifunga miguu yake. Atatembea ulimwengu wa roho, atakanyaga. Atatembea kwenye ulimwengu wa mwili, hatua za maisha yake zitafunguliwa. Achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasikia mkono wa Mungu unapita kwa sababu Mungu anataka kufanya agano jipya na wewe.
Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Ondoa huo ukuta ulioko kwenye moyo wako. Kuna jambo jipya linataka kutokea, kwa sababu Mungu anatangaza mbele kabla hajafanya jambo. Anasema kuanzia mwanzo. Mungu anataka kufanya agano jipya la kuanza safari pamoja na wewe. Anataka kukuonyesha njia mpya, maana amesema njia zako sio njia zake. Mungu anataka kutengeneza njia nyingine kwa ajili ya uweze kupata upenyo. Zimekuvunja moyo njia ambazo umejaribu zimeshindikana. Mungu anataka kuleta njia nyingine kukuvusha hapo. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haya adui, kimbia, achia, huna mamlaka ya kushikilia maisha yake. Na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, achia maisha yake. Huwezi tena, achia, huwezi tena, achia. Kuna mpango mpya unaingia kwenye moyo wa huyo mwanadamu. Kuna mpango mpya unaingia kwenye moyo wa huyo mtu. Kuna mpango mpya unaingia kwenye mwili wa huyo mtu, kwenye nafsi ya huyo mtu. Achia kwa jina la Yesu, achia. Imekwisha. Natangaza imekwisha. Hakuna cha hapana. Funga kinywa, ondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achia. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea muujiza wako. Mungu akupe ukurasa mpya. Mungu akufunulie macho uone mambo mapya yaliyoko mbele yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.